بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، قال رحمه الله تعالى: باب تأكيد وجوب الزكاة وبيان فضلها وما يتعلق بها. Ni mwendelezo wa mlango wa 216 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. باب تأكيد وجوب الزكاة وبيان فضلها وما يتعلق بها. Mlango unaoeleza wajibu wa kutoa zaka, kubainisha fadhila zake na mengine yanayohusiana na zaka. Leo tunaanza na hadithi ya 1210 min hadha alkitab au min hadha albab. Hii ni hadithi 1210 kuanzia mwanzo wa kitabu na ni hadithi ya 5 kuanzia mwanzo wa mlango. قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وكان أبو بكر رضي الله عنه وكفر من كفر من العرب، فقال عمر رضي الله عنه: كيف تقاتل الناس وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فمن قالها فقد عصم مني ماله ونفسه إلا بحقه وحسابه على الله. فقال أبو بكر: والله لأقاتلن من فرق بين الصلاة والزكاة، فإن الزكاة حق المال، والله لو منعوني عقالا كانوا يؤدونه إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لقاتلتهم على منعه. فقال عمر رضي الله عنه: فوالله ما هو إلا أن رأيت الله قد شرح صدر أبي بكر للقتال فعرفت أنه الحق. متفق عليه. حديث yanipokea الإمام البخاري na Muslim katika sahihi zao من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال، anasema Abu Huraira: لما توفي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، alipofariki Mtume alayhi salatu wassalam, wa kana Abu Bakr radhiyallahu anhu, na akawa Abu Bakar ndiyo kiongozi wa Waislamu. Kama tunavyojua, baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kufariki, khalifa wa Mtume alikuwa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, na ndiye aliyebeba jina hili la khalifa. Waliofuata walikuwa ni maamiri. Kiongozi alikuwa ni Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa kafara man kafara min al-arab, na wakakufuru waliokufuru katika Waarabu. Wapo waliotoka katika Uislamu ahlur ridda, wapo waliogoma kutoa zakat al-mal. Faqala Umar radhiyallahu anhu, akasema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baada ya kuwa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ameazimia kupambana na kuingia kwenye vita na hawa ambao wamegoma kutoa zaka na kurtadi kwa ujumla. Akasema Umar radhiyallahu anhu: kaifa tuqatilu an-nasa waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah au hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipigane na watu mpaka watakaposema la ilaha illa Allah, faman qalaha faqad asana minni malahu wa nafsahu illa bihaqqihi, atakayesema na kutamka hii shahada Amehifadhi kutokana na vita vyangu mali yake na nafsi yake, isipokuwa kwa haki ya mali au haki ya nafsi. Wa hisabuhu ala Allah, na hisabu yake iko kwa Allah. Kama vile Umar ibn al-Khattab anamuhoji Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, hawa watu ambao wamegoma kutoa zaka, kwa nini unataka kupambana nao wakati hao ni Waislamu, walishatamka shahada mbili, walimfuata Mtume alayhi salatu wassalam, waliokubali Uislamu, na bwana Mtume vita aliyoitangaza ni kwa yule ambaye hajatamka shahada. Sasa hawa wametamka shahada, hawa mani'u zaka, kwa nini unataka kupambana nao? Ndio hoja na ndio msingi wa swali la Umar ibn al-Khattab kumuuliza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa ni mwelewa zaidi wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa ushahidi wa masahaba wenyewe. Alikuwa mbele sana katika kuelewa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ilitokea kipindi fulani Mtume akasema, inna 'abdan min ibadillah khayyarahu Allahu baina ad-dunya au baina zahrati ad-dunya wa baina ma 'inda fakhtara ma 'inda Allah. Kuna mja mmoja Allah amempa khiari kati ya kuchagua dunia na kile kilichopo kwa Allah. Huyo mja akachagua kilichopo kwa Allah. Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akaanza kulia. Wakati watu wakashangaa, Abubakar analia nini? Akawa anamwambia Mtume, fadainaka ya Rasulullah bi abaina wa ummahatina, ewe Mtume wa Allah, tumekufidia kwa baba zetu, mama zetu, tumekuwa tayari kuwatoa baba zetu na mama zetu kwa ajili ya uhai wako. Huku analia. Masahaba wakastaajabu, huyu analia nini? Mtume alayhi salatu wasallam akaanza kumpoza na akaeleza kwamba mja huyo aliyepewa hiyo khiari ni Mtume alayhi salatu wasalam, na Abubakar kalielewa hili kwamba sasa Mtume maisha yake ya dunia yamefika ukingoni, muda si muda atatuacha, ndio maana akalia. Anasema msimuliaji wa hadithi, fakana Abu Bakrin afhamana likalami Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi Abubakar Siddiq kwa mantiki hii akawa ni muelewa aliyetuzidi kumuelewa au kuyaelewa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab baada ya kuleta hoja hii akasema nini Abu Bakar? Faqala Abu Bakr, Abu Bakar akasema, wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka, wallahi nitapigana na yule ambaye amefarikisha kati ya swala na zaka. Wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zaka, wallahi nitapigana na yule aliyefarikisha, aliyetofautisha kati ya swala na zaka. Amekuwa tayari kuswali lakini amegoma kutoa zaka. Huyu siwezi kumwacha, nitapambana naye, nitapigana naye. Na kama tulivyoona, wakafara man kafara min al-arab, kama alivyosema Abu Huraira. Waliortadi kwa mukhtasari walikuwa makundi mawili. Kundi la kwanza raja'u ila ibadati al-awthan, walirudi kwenye kuabudu masanamu. Kundi la pili mana'u zaka, hawa walibaki kwenye Uislamu lakini wakagoma tu kutoa zaka. Na hoja yao kubwa wakasema, zaka tuliamrishwa tumpe Mtume na Mtume hayupo, sio kwamba tumpe ili yale, yeye alikuwa ndio mkusanyaji mkuu na Mtume hayupo, sasa tunampa nani? Na Qur'ani inaeleza khudh min amwalihim sadaqa, chukua sadaka, bi maana zaka katika mali zao, na aliyepewa amri hii ni Mtume Muhammad, sio wewe Abubakar. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunapinga zaka, yule aliyeambiwa achukue zaka hayupo, kwa hiyo hatuwezi kukupa wewe. Hawa wanaitwa mani'u az-zaka. Na hawa ambao Umar alikuwa anawasimamishia hoja sio hawa waliortadi, kwa nini unapigana na watu ambao wamesema la ilaha illa Allah. Hawa waliotoka kwenye Uislamu wakaabudu masanamu, hawa wanapigwa vita la shaka, lakini anawakusudia asinfu thani, hili kundi la pili, alladhina mana'u az-zaka. Hawa hawajatangaza kutoka kwenye Uislamu, wamebaki kwenye Uislamu lakini wametangaza kuwa hawatatoa zaka. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu hawa pia hajawaacha. Ndio maana akasema wallahi la uqatilanna man farraqa baina as-salati waz-zakati, nitaingia kwenye vita, nitapigana na yule ambaye ametofautisha kati ya sala na zaka. Fa inna az-zakata haqqul mal, Kwani kutoa zaka ni haki ya mali. Tayib. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, والمراد بالفرق, إن maana ya kufarikisha kwenye maneno ya Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu, yani man qara bis-salati wa ankara zakata, siwezi kumwacha aliyefarikisha kati ya sala na zaka, bi maana sala anaikubali lakini zaka anaikataa, jahidan, kwa kuipinga, au mani'an al-i'tiraf, au anagoma kutoa lakini anakiri kwamba zaka ipo. Kwa nini aliwapiga vita? Sababu silikuwa inawezekana tu awaambie jamani, utaratibu 1 2 3, awaeleweshe ili watoe. Wa inma qatalahum as-siddiq wa lam ya'dharhum bil-jahli li'annahum nasabu al-qital. Abu Bakar Siddiq aliingia kwenye vita na hawa watu na wala hakuwapa udhuru wa ujinga kwamba labda hawajui tuwafundishe. Aliingia nao vitani li'annahum nasabu al-qital, kwa sababu wao pia walikuwa tayari kwa ajili ya vita, hawakuwa tayari kwa ajili ya kueleweshwa. Fajahaza ilayhim man da'ahum ila ar-ruju'i. Anaendelea kusema Al-Hafidh Ibn Hajar radiyallahu anhu, Abu Bakar Siddiq akaandaa kundi jeshi liende kuwalingania ili warudi kwenye haki, kwamba jamani, 1 2 3, utaratibu wa zaka ni huu. Falamma asarru qatalahum, lakini walipoendelea na ukaidi, kwa sababu walikuwa tayari kupambana kwamba sisi hatutoi kwa lolote, tuko tayari. Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akaingia kwenye vita nao. Wallahi, turudi kwenye hadithi, anasema wallahi law mana'uni iqalan, na hapa kwa jina la Allah, lau wangelinyima kamba. Al-iqal alhablu alladhi yurbatu bihi an-naqa au nahwuhu. Iqal ni kamba ambayo inatumika kumfungia mnyama, ngamia, farasi au mfano wake. Iqal. Na katika riwaya nyingine inaqan au anaqan. Anaq ni kimnyama kidogo kama vile kitoto cha ngamia. Wallahi law mana'uni iqalan, wallahi law wangeninyima hata kamba kanu yuaddunahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ambayo walikuwa wanaitoa wakati wa mtume kama sehemu ya zaka. Laqataltuhum ala man'i, ningepigana nao kwa kuninyima kunipa hiyo kamba. Kwa hiyo haya maneno Abu Bakar Siddiq anaonyesha kwamba yupo serious, hatani. Faqala Umar, au akasema Umar ibn al-Khattab baada ya hoja hizi za Abu Bakar Siddiq, fa wallahi ma huwa illa an ra'aytu Allah qad sharaha sadra Abi Bakr lilqital. Wallahi baada ya hoja hizi niliona kuwa Allah azza wa jalla amekikunjua kifua cha Abu Bakar kwa ajili ya vita, yani kama vile Allah kampa ilhamu kuwa pigana na hawa watu na kupigana ndiyo sahihi. Fa'araftu annahu alhaq, nikajua kwamba msimamo wa Abu Bakar Siddiq ndiyo msimamo wa haki. Tayib, wanasema wanazuoni katika kusherehesha hoja za Abu Bakar Siddiq mpaka Umar ibn al-Khattab akaungana na Abu Bakar. Wanasema dhahiru siyaq, anasema haya maneno ya Imam al-Maziri rahimahullah ta'ala, dhahiru siyaq, dhahiri ya mtiririko wa hii hadithi, anna Umar kana muwafiqan ala qitali man jahada as-salah. Inavyoonekana Umar ibn al-Khattab yeye alikuwa anafiki kwamba anayepinga swala apigwe vita, hilo alikuwa analiona hivyo. Faalzamahu as-Siddiq bimithlihi fi zakati. Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq hoja yake akawa anamlazimisha Abu Bakar kitu cha mfano wa swala. Swala si fardhi, wewe unahisi anayeacha kuswali apigwe vita eh? Kwa hiyo kadhalika az-zaka ni ruknu min arkan al-Islam. Kwa nini tupigane na yule ambaye ameacha kuswali alafu tusipigane na yule ambaye ameacha kutoa az-zaka? Kwa hiyo kama vile anamwambia Umar ibn al-Khattab, ikiwa wewe unaona inafaa kupigana na yule aliyegoma kuswali, kumpiga vita, na Allah azza wa jalla hajatofautisha kati ya swala na zaka, na mara nyingi zinapotajwa zinatajwa pamoja, wa aqimu salata wa atu zaka, alladhina yuqimuna salata wa yutuna zaka. Kwa hiyo kama unaona anayeacha kuswali anastahiki kupigwa vita, vile vile ulitakiwa uone anayeacha kutoa zaka anastahiki kupigwa vita, liwurudi ma fil kitabi was sunna mawridan wahidan, sababu haya yote kwenye Qur'ani na Sunna mara nyingi yanatajwa kwa pamoja. Inapotajwa as-sala, zaka inafuata hapo. Kwa Kwa hiyo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu akamlazimisha Umar ibn al-Khattab akubaliane naye kwa mujibu wa hoja na imani yake kuhusiana na yule ambaye ameacha kuswali. Yani sio kumlazimisha, kumshinikiza, kumlazimisha hoja. Kwa maana kama unaona kwenye swala ni hivi, ulitakiwa kwenye zaka pia uone hivi hivi. Anasema Al-Hafidh Ibn Hajar, faman salla, atakayeswali tunajua asama nafsa, anayeswali anailinda nafsi yake, bi maana huyu hatahukumiwa kuwa ni kafiri, ni Muislamu huyu, hatapigwa vita. Waman zakka, na atakayetoa zaka, asama mala, anailinda mali yake, kwamba huyu ni mtoaji wa zaka, hakuna haja kumgusa kwenye mali yake, anatekeleza wajibu wake. Fa in lam yusalli qutila ala tarki salah, ikiwa mtu ataacha kuswali atapigwa kwa kuacha sala. Waman lam yuzakki ukhidhat zakatu min malihi qahran, lakini yule ambaye hatatoa zaka itachukuliwa zaka kwenye mali yake kwa nguvu. Wa in nasaba alharba lidhalika qutila, lakini akitaka kupigana tutapigana naye. Bimaana asili kwa yule ambaye amegoma kuswali anapigwa vita mpaka swali. Yule aliyegoma kutoa zaka tunamlazimisha atoe zaka. Akigoma kwamba mimi sitoi kwa lolote, niko tayari, hata mkitaka tupigane tunapigana, tutapigana naye huyu. Kwa hiyo hii ni fiqh aliyoeleza Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kutoka kwenye hadithi hii inayosimamisha hoja za Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu kumjibu Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Fi al-hadith fawaid, kwenye hadithi hii kuna faida kadhaa, miongoni mwa hizo wujubu zaka, wajibu wa kutoa zaka na kusimamisha vita na kupigana na yule ambaye amegoma kutoa zaka hata kwa nguvu na akawa tayari kupigana, tutapigana naye ili atoe zaka. Lakini taban anayefanya haya ni sultan, ni kiongozi mwenye mamlaka hayo, kama anavyofanya TRA sasa hivi, wamekuwekea utaratibu wa kulipa kodi, yeni hutaki watachukua kwa nguvu. Wameshindwa kutumia hizo nguvu, watakuweka hata ndani mpaka utoe hiyo hela. Lakini kwenye zaka ni ibada hii, kwa hiyo hata inapochukuliwa kwako kwa nguvu, mnufaika mkubwa unakuwa bado ni wewe, ili utekeleze haki ya Allah azza wa jalla juu yako. Aidha, hadithi hii pia inabainisha fiqhi alionayo Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu katika kuyaelewa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yani hoja aliyoitumia Umar bin Khattab ndiyo hiyo hiyo aliyoitumia Abu Bakar Siddiq. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Hii ilikuwa ni hoja ya Umar bin Khattab kumuonyesha Abu Bakar Siddiq kwamba unapigana na watu ambao wametamka shahada. Lakini kwenye hoja hiyo hiyo akaitumia Abu Bakar Siddiq kumuonyesha Umar ibn al-Khattab kwamba ndani ya hadithi hii pia kuna hoja ya kuwapiga vita wale wanaogoma kutoa zaka. Kwa hiyo inabaki kwamba Abu Bakar Siddiq amewatangulia masahaba wengi katika kuelewa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa an Abi Ayyub radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam أخبرني بعمل يدخلني الجنة قال تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. متفق عليه. حديث يعني بكي الإمام البخاري ومسلم katika sahihi zao min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu anna rajulan qala linabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu mmoja alimwambia Mtume alayhi salatu wassalam, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna, ewe Mtume wa Allah, nifunze nieleze amali nitakayoifanya ikawa ni sababu ya mimi kuingia peponi. Qala, akasema alayhi salatu wassalam, ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, la kwanza muabudu Allah na usimshirikishe na chochote. Yalla kwanza at-tauhid. Sababu kubwa ya kuipata janna ni at-tauhid, Kwa sababu mshirikina pepo kwake haram. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. Anayemshirikisha Allah akafa na shirki yake, Allah ameharamisha kwa mtu huyu kuingia peponi na mashukio yake atakuwa ni motoni, iyadhan billahi minan nar. Kwa la kwanza, ili uipate janna, ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'a, muabudu Allah na usimshirikishe kwa chochote, iwe shirki kubwa ama shirki ndogo. Lakini la pili, watuqimu sala, usimamishe sala, uswali kila sala kwa wakati wake, kuzingatia nguzo za sala, wajibatu sala, masharti ya sala. Watutie zaka, na utoe zakat almal, zaka ya mali yako. Na inapotajwa zaka inaingia zakat almal, inaingia kadhalika zakat alfitr. Watutie zaka, na utoe zaka ya mali yako. Jingine, watasilu rahim, uunganishe kizazi, uwajali ndugu zako, uwathamini ndugu zako, uchunge ujamaa uliopo baina yako na ndugu zako. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akamtajia haya mambo manne. Jambo la kwanza, kumwabudu Allah bila kumshirikisha, na hapa ndiyo kwenye msingi wa ibada. Lakini jambo la pili akamtajia as-sala. Japo swala inaingia kwenye ibada, lakini akaitaja bil khusus kuonyesha umuhimu wake. La tatu akamwambia kutoa zaka. Zaka pia ni katika ibada, lakini limetajwa kuonyesha umuhimu wake. Wataslu rahim, la nne akamwambia ujali nduguzo, uunganishe kizazi. Hadithi hii wanasema wanazuoni imekusanya vitu viwili ambavyo ni sababu ya mtu kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Kitu cha kwanza, kutengeneza mahusiano yake na Mola wake. Kitu cha pili, kuishi vizuri na binadamu wenzake, na wale ambao ndio nafasi ya kwanza uishi nao vizuri ni ndugu zako wa kizazi chako, alafu wale wanaofuata, mwisho wa siku watu wote unatakiwa uishi nao vizuri. Ukiziangalia pia ibada hapa zimetajwa ibada nne. Kwanza tauhidi, sala. Huu ni upande wa kwanza baina yako na Mola wako, sababu unaposwali huswali kwa maslahi yoyote kwa ajili yako. Upande wa pili, zaka na silatur rahim. Zaka ni pesa unayotoa au kitu unachotoa ili mwingine akanufaike. Na katika faida za zaka ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya mtoa zaka na yule anayepokea zaka, kiasi ya kwamba yule anayepewa zaka anaona kwamba huyu anayetoa zaka sio mbinafsi katika kile alichojaliwa na Allah azza wa jalla. Hii inatengeneza upendo baina yao. Kwa hiyo azaka wa silatur rahim ni upande wa pili huu, kutengeneza mahusiano mazuri bainaka wa baina ghairika, kati yako wewe na wengine hao unaotengamana nao, unaoishi nao. Na mawili haya, kutengeneza mahusiano mazuri bainaka wa baina Allah wa bainaka wa baina nas, Mtume anaeleza ndiyo siri ya watu kuingia peponi. Yaani inawezekana wewe ukawa mcha Mungu sana, lakini una ulimi mchafu, huishi vizuri na majirani, unawadharau watu. Haya yanatosha kuingiza motoni hata kama ni mcha Mungu kiasi cha juu. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa kuhusiana na mwanamama mmoja anasimama usiku, anafunga mchana, lakini ana ulimi mchafu huyo. Bwana Mtume akasema la khaira fiha hiya fi nar. Huyu hana khairi huyu, tena ni mtu wa motoni. Pamoja na swala zake hizo, pamoja na funga zake, lakini kaponzwa na nini? Na ulimi. La khaira fiha hiya fi nar. Na katika hadithi ya Abdullah ibn Amr ibn al-As, hadithi mashuhuri yani, man ahabba yuzahzaha 'anil nar wa yudkhala al-janna falta'tihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir wal ya'ti ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi. Atakayependa kuingia peponi na kuepushwa na moto afanye mawili. La kwanza, amwamini Allah na siku ya mwisho. La pili, aamiliane na watu kwa namna nzuri ambayo anapenda watu waamiliane naye. Na Allah akamfundisha Mtume alayhi salatu wasalam namna nzuri ya kuamiliana na watu, akamwambia khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin. Huu ni msingi wa kuishi na watu, watu wa aina zote. Kwenye watu kuna wenye akili na kuna wehu pia. Hawa wote ni watu wenu na wote wanatakiwa uishi nao kwa wema. Wenye akili timamu wepesi kuelewa, lakini wehu kidogo ni wagumu, na mwehu anaweza akakutaja kwa ubaya ambao huna. Kwa hiyo Allah akamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, khudhil afwa, kwanza Kuwa mwingi wa kusamehe. Waamuru bil urfi, na amrisha mambo mazuri katika jamii. Wa a'rid 'anil jahilin, na wapuuzi wapuuzie mbali. Mpuuzi asikushughulishe sana, mwisho wa siku utakuwa wewe ndo mpuuzi. Kwa hiyo hii ni misingi mitatu ya kuamiliana na watu. Na Mtume alayhi salatu wassalam alimuuliza Jibril maana aya hii, akamwambia antuti man haramaka wa tasila man qata'aka wa ta'fu amman zalamak. Maana yake ni vitu vitatu: umpe aliyekunyima, umjali ndugu ambaye hata kama yeye hakujali, umsamehe yule aliyekuvunjia adabu na kukudhulumu. Kwa hiyo huu ni msingi na ni kanuni ya kuamiliana na watu, na ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu kwenye kutafuta radhi za Allah. Ittaqillaha haythuma kunta watbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha. Taqwa Allah, hiyo mahusiano yako na Mola wako. Alafu hadithi ikamaliziaje? Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, tengamana na watu kwa tabia nzuri. Watu wanakutia motoni bana kabisa. Almu'minuna shuhada'u Allahi fil ard, Mtume anasema waumini ni mashahidi wa Allah juu ya ardhi. Watu wanavyokuzungumzia manake ndio tabia zako. Ukifa na watu watasema tu, ako na fulani yule alikuwa hana maana kabisa, muhuni kabisa, hivi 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 vile. Hata kama ulikuwa na ibada zako ndani kwa ndani huko, lakini muamala wako na watu unakuharibia. Na ukiwa na muamala mzuri, mashaallah, watu watakusifia. Na hizi sifa zinabadilisha makazi yako. Kama yalikuwa mabaya yatakuwa mazuri, madamu ni sifa za kweli. Allah azza wa jalla anakusamehe kwenye mapungufu yako kwa ule muamala mzuri uliokuwa unaamiliana na watu. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة. قال تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان. قال والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا. فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا. نختم اليوم بهذا الحديث. Leo tuhitimishe na hadithi hii, hadithi ambayo inaipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna arabiyan ata an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mbedui alikuja kwa mtume alayhi salatu wasalam. Mbedui, watu wa huko juu Bangata huko. Faqala ya Rasul Allah dullani ala amalin idha amiltuhu dakhaltu aljanna, ewe mtume wa Allah nifundishe amali ambayo nikiifanya nitaingia wapi? Peponi. Yani watu walichokuwa wanafikiria ni pepo tu, wa mjini wanafikiria pepo, wa mashambani pia pepo, hakadha, sababu wanajua pepo ndio jambo la mwisho tunalolitafuta sisi. Kwa hiyo kila wanachoulizia katika mambo ya khairi lengo ni pepo. Qala, bwana mtume akamwambia ta'budu Allah wala tushriku bihi shay'an, umwabudu Allah usimshirikishe na chochote, wa tuqimu sala, usimamishe sala, wa tu'ti zaka, utoe zaka almafruḍa, zaka ile iliyofaradhishwa. Sababu zaka ipo iliyofaradhishwa na ipo ambayo haijafaradhishwa. Iliyofaradhishwa ndio hiyo zakat alfitr na zakat almali. Ambayo haijafaradhishwa ni ile ambayo tunaita sadaka, kwa lugha nyingine pia inaitwa zaka hiyo, lakini ni ghairu almafruḍa. Qala watasuma Ramadhan, lakini pia ufunge mwezi wa Ramadhan. Huyu bwana baada ya kupewa haya maelekezo, qala, akasema walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake, ambaye ni Allah. Na hii ni katika aina ya viapo vinavyofaa. Mtume alikuwa anaapa hivi, hata masahaba zake walikuwa wanaapa hivi, walladhi nafsi biyadi. Wachana na mambo ya haki ya Mungu na mfano wake. Wengine wanaongeza kabisa haki ya Mungu na mtume vile, alafu anapiga na kidole, si mshapaga sana hivyo hii naramba mchanga kibla Maka. Hii ni viapo vya Kiswahili, vina vitu vingi haijulikani viliingiaje ingiaje. Unaramba mchanga wa nini? Kibla Maka kuna nini? Kwani unataka uswali? Kwa hiyo kiapo ni wallahi wa billahi wa tallahi, na viapo vingine vilivyothibiti kama vile walladhi nafsi biyadi wa hakadha. Walladhi nafsi biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu mikononi mwake, la azidu ala hadha, haya ulionifundisha sitaongeza chochote. Falamma walla, yule mtu alipoondoka, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, bwana mtume akasema, Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli aljanna, atakayependa kumtazama mtu katika watu wa peponi, falyanzur ila hadha, amtazame huyu. Kwa hiyo Bwana Mtume akambashiria janna kwa ile azma yake ya kuwa atatekeleza haya aliyoelekezwa, na hawa walikuwa wakweli katika maneno yao. Na hapa anasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, man qama bil wajibati dakhala aljanna wa in lam yuqim bil mandubat au lam yaqum bil mandubat. Atatekeleza yale mambo ya wajib peke yake inatosha kuwa sababu ya kupata janna, hata kama hatatekeleza yale ya sunna. Hii haina maana kwamba sunna zipuuzwe, hapana. Lakini yule ambaye atakuwa uwezo wake ni kutekeleza wajib, huyu halaumiwi. Ila anayetekeleza wajib na mambo ya sunna, dhalika khairun wa afdal, kufanya hivyo ni khairi na ni bora zaidi, na kuongeza pia daraja yako mbele ya Allah azza wa jalla. Katika yale yaliyotajwa kwenye hadithi hii kuwa ni sababu ya kuingia janna ni pamoja na kutoa zaka. Fadalla alhadithu ala ahmiyati wujubi zaka au ala taakidi wujubi zaka. Hadithi hii ikaonyesha msisitizo juu ya uwajibu wa kutoa zaka, na ndio mnasaba wa hadithi hii na mlango huu. Leo tuishie hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutakuwa tumesaliwa na hadithi mbili tu kwenye mlango huu, lakini ni hadithi ambazo zinatosha kwa majlisi nzima. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khairan.